Gazeti la leo bana, mbona uchawi upo kweli?
Bwana ulioni bwana? Ugomvi huo bwana.
Gazeti la Mwana Halisi, kuna kitu.
Naam.
Mwana Halisi tena kitu gani nyinyi mlichokiona?
Kipo.
Wanasema pangua pangua ya Rais Samia yazua utata, madudu yaliyomng'oa Makonda haya hapa. Yepi Mwana Halisi wa
Watu wasipange safu zao, wanasema madudu tena.
madudu yepi bwana, watu wanapanga safu zao.
Hawajipanga. Unaona wewe vipi wewe unaangalia jicho gani wewe?
Ehe.
Hapa tunaangalia mbele.
Watu wanaangalia mbele, watu wanaangalia uchaguzi, watu wana ehe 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 ehe
Wewe unaangalia mambo ya madudu tena? Saizi choka ya madudu. Hizi madudu tutakuja nao
Muda huu tena
ehe.
mbeleni.
jamani unahangaika na madudu.
Sasa humu ndani wameendelea wakanukuu hapa, wanasema Jumanne wiki iliyopita wakati wa ujio wa ndege iliyonunuliwa na serikali, Makonda alisema wanaodai Rais Samia ni tofauti na Magufuli ni wanafiki.
Sasa kuna chaguzi wewe.
Alisema viongozi hao waliingia pamoja madarakani na kinachotekelezwa sasa na Rais Samia ni sehemu ya kile walichoahidi, jambo linaloweza kutafsiriwa kama limelenga dhamira mbaya. Yaani ile kauli wanasema kama
Sasa kwa mfano unajua saa nyingine unaangalia tu mazingira. Yeye alikuwa pale uwanja wa ndege kupokea ndege. Na ndege hizi mzee alishazinunua long time.
long time
Kwa hiyo ni maneno sahihi wakati ule. Kwamba mambo zinazi kuja hizi. Ndio maana shirika hili hata juzi umesikia limepiga hasara bilioni tunaweza kalia. Lakini nini? Hatulitupi. Sasa sisi ndio sehemu sahihi ya kusema.
Sasa walitaka kaseme wapi?
Hata aseme nini, akaseme wapi sasa?
Na sio kweli kwamba Mheshimiwa Rais na marehemu Mzee Magufuli sio walikuwa pamoja.
Sio aliingia kweli madarakani.
Huyu mgombea.
Bwana, nakwambia hivi. Nani wakati mwingine Makonda kaa kunguni tu. Watu wanakuua na bado wanakunusa.
Hapo hatari sana.
Sasa Nipashe
Mwanga wa
Umeanzia huko.
leo bwana.
nimeamua nianzie huko kidogo, alafu narudi huko sasa.
Tungeanzia nyumbani.
Nipashe linaandika siri ya Makalla kiti cha Makonda.
Rabe.
Siri ya nini?
Siri ya nini?
Siri.
CCM inajua siri ya nini?
Bwana ya nini?
Nchimbi
Sisi
Anajua.
anajua siri ya chama, siri ya ndani.
we
Alia
siri hiyo bwana.
Tupe
we bwana wewe.
Sasa Mwananchi la leo limeandika
siri hiyo.
Rabe.
timu Nchimbi.
Unaona? Tulikuwa Songea mimi na mzee,
Sasa uteu we bwana, mlikuwa Songea nyinyi bwana.
Nyumbi bombi.
Hiyo nyumbi bombi hiyo bwana, kwa kutulia timu Nchimbi.
tukakaa kwa kutulia.
Sasa uteuzi wa Mongella na Makalla wakamilisha safu ya sekretarieti ya CCM kuziba nafasi za Makonda na Macha.
Ndio. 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 Ndio.
Wasomi wataja sababu za mabadiliko.
Ndio.
Joketi yarejea tena UVCCM. Ally Hapi akumbukwa wazazi. Ally Hapi mzee wa wastaafu bwana.
Ali hapi aka mzazi.
Alitulia hapi. Yeye ilikuwa kazi yake.
Alitoa mzee wa wastaafu, na mzee wa wastaafu hapa katikati yeye alijikita kwenye kilimo cha pilipili, na anaenda kwa wazazi kule kuwaonyesha kwamba bwana
Cha pilipili na nyanya. Sasa nyanya na pilipili zinalipa.
Kwa kifupi mzee wa wastaafu alirudisha mpira kwa kipa. Ni bora kujikwaa kidole kuliko ulimi. Utengaji vitu, hamna dawa nyingine.
Bora
Kujikwaa kidole kuliko ulimi.
Sasa tena kuambia wazazi kilimo cha pilipili kinalipa.
Kwa utuo. Hapa katikati alichokuwa anakifanya yeye, alikuwa anaposti tu Throwback Thursday.
Nyanya,
Akitoka nyanya kajiposti na pilipili, kajipostia na Mheshimiwa Rais Samia.
pilipili.
Zamani zile TBT si ndio hiyo?
TBT.
TBT alikuwa ndiye TBT tu.
Siku kama ya leo
Anapiga ile enzi zake.
Anajibu yeye na Mheshimiwa Rais Samia, tafuta moja TBT anajiweka pale.
hivi atafuta moja anaiweka, lakini vinginevyo zaidi alikuwa
Alikuwa haongei
Akigeuza
shambani.
pilipili.
shambani, pilipili, nyanya.
Sasa Makalla anakwenda kuifungua makala mpya CCM.
Naam.
Nilikwambia tusubiri bwana wewe.
Bwana wewe.
Sasa karibu hapa sasa.
Nakwambia Makalla anaenda kuandika makala mpya
Anakwenda.
Mpya.
ndani ya CCM, ndio.
Hii gazeti gani? Kitenge News.
Hii sasa hii ndio tunakwambia sasa sisi hapa.
Hii ya ndani.
Kwa sababu huyu Makalla na ukimwangalia Makalla unajua alishakuwa ndani ya CCM, alikuwa mchumi wakati fulani ndani ya CCM.
Amos. Jana ulijuzi tangia juzi unasema huyu
Nakwambia huyu bwana huyu alikuwa ndani huyu.
kazeekea umu.
Kazeekea umma anaijua.
Ndio, ndio.
Anazeekea mle.
Haya magazeti unavyomuona wanavyomweka picha picha kwamba naye ni miongoni mwa wale wanaofikiria,
Yaani Makalla ni
Wanajua.
anajua.
Wasira aliyechangamka.
Huyu ni kijana.
Makalla ni Wasira aliyechangamka.
Wacha bwana.
Unaona bwana?
Sio mchezo.
Na huyu bwana Makalla 2020 Kwenda akagombea kule Mvomero na jina lake likachepua.
Amos huyo. Mwenezi. Ndio.
Lakini unakumbuka ile 2020 ile kata funua ya mkakati.
Hakuwa sehemu ya mkakati kwa wakati ule.
Pale 2020 kulikuwa na mkakati mwingine.
Kama mwanasiasa mkongwe akatulia.
Lakini akatulia. Na ndicho kinachotakiwa.
Kama mwanasiasa mzoefu kama nini?
Kama akasema bwana,
Tulia.
Veteran.
upepo utapita. Ni upepo.
Kila siasa ni upepo tu.
Siasa ni upepo, asikwambie mtu bwana.
Sasa kuna kimbunga afu kuna kingula vumbi.
Hicho kinakuwaje?
Kingula vumbi kile kinachukua makaratasi kinapotea pale, hakina madhara.
Inapandisha juu. Kimbunga.
Kimbunga kinasomba kile kila kitu.
Salala. Nakwambia hivi, mamlaka ya hali ya hewa yenyewe inajitokeza mbele.
Na makala vile vile chumvi usisahau bwana.
Ndio.
Dar es Salaam hapa alikaa kabisa akatulia.
Sana.
Ndio.
Ulikuwa mkoa wake huu. Vizuri tu.
Ndio.
Na Makala alishawahi
Na pale Mbeya akatulia sana pale.
Akaenda Mbeya pale.
kuzisimamia hela za chama ujue.
Kwa hiyo sili swala la Makala kurudi huku tena sio la ajabu. Mapito yake ni marefu sana.
Makuzi.
Mapito na mapito.
Sasa
Na ukikaa vizuri kumcheki Dr. Nchimbi kwa uchuo, unamwona Makala ndani yake.
Nchimbi ndio. Na ukikaa vizuri ukimwangalia Dr.
Sio
Nchimbi unamuona John Mongella ndani yake.
Ndani yake.
ndani anakuwa yumo ndani yake.
Ndani yake.
Ukisikia nipo ndani yake.
Kaa vizuri ukimwangalia unaona? Yaani unaiona na unaiona sasa ile secretariat ile imekaa
Ni timu Nchimbi.
Imo ndani.
timu, ndio Mwananchi wameenda mbali wakaandika timu Nchimbi.
Nchimbi.
Yaani imekamilika.
Imekamilika sasa.
Yaani kwa kifupi unamuona Hando, unamuona Zembwela, unamuona Kitenge, unamalizia tu minyama inapakula.
Hapo unamwona chumvi. Yaani uko umemaliza yani.
Alafu unamalizia
Yaani ukiwa sasa wazee wa minyama wale.
wananyamatika.
Basi.
Yaani ingekuwa sisi hapa manake ingeandikwa timu kunyamatika.
Basi.
Sasa hapa imeandikwa timu Nchimbi.
Sasa hii baba Nchimbi.
Nchimbi ndio tofauti.
Tofauti moja tu.
Ni kwenye kunyamatika.
Sisi ingeandikwa timu kunyamatika.
Kunyamatika.
Lakini kwa kuwa sio sasa siasa, haiwezi kuwa hivyo.
Sio siasa. Haiwezi. Kwa hiyo hapa hii ni siasa sasa.
Hii ni siasa sasa. Alafu ni CCM sasa.
Hii ni CCM.
Wewe Nchimbi
Timu Nchimbi. Sasa iko nukuu hapa ya Aviti Mushi, kwa namna yoyote kilichofanyika ni kujiandaa na uchaguzi wa mwaka huu na ule wa mwakani, ndio maana wameamua kufanya mabadiliko.
ndio
Sawa. Chambuzi wao.
kwa mujibu wa
Uchambuzi wa Aviti Mushi,
Chambuzi wameanza. Avite naanza.
Aviti yeye ni nani?
wachambuzi tu
Wakina Chazi Chazi.
Mwananchi limesema wasomi wataje sababu za mabadiliko.
Wapo wengi.
Twende na gazeti.
Unaona bwana? Sasa Jokate tena amerudi UVCCM. Si mgeni kule.
Eneo lake.
Na Jokate nafahamu ule msemo wako ule. Kurukaruka kwa nini si maharage.
Ndio kuiva kwake.
Kwa hiyo Jokate anavurukaruka mara kutoka Sarawe kadondokea mara Mweza nani pale Korogwe kidogo, kaudi huu kadingie KDWT kidogo.
Korogwe.
Kama popcorn tu.
Huyo UVCCM yupo.
Na sio Kisarawe tu maka toka Temeke.
Temeke kidogo nimeruka Temeke.
Umeruka Temeke.
Lakini tumesata nyuma alikuwa kwenye hizi chipukizi nini huko. Yaani anakwenda huyo.
Kwa hiyo anazidi kuiva.
Ndio anaenda tu. Anaiva huyo, anapitishwa.
Kama unavyosema kurukaruka ndio ana siasa ni mapito.
Na siasa ni mapito.